Karibuni tena na tena. Nafasi hii nitaichukua kwa ajili ya mnenaji sasa, ili nikaweze kumwalika, na sisi tutapiga makofi yetu kwa kumtia moyo anapotembea hapa mbele. Anapotembea hapa mbele, piga makofi, piga makofi. Katika ibada ya kwanza tumeweza kupokea baraka, na katika hii ibada ya pili tunapokea. Karibu Mchungaji Nathan.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mara tena, Bwana Yesu asifiwe. Vile nimetanguliza kusema, naitwa Mchungaji Nathan, na Yesu ni Mwokozi, ni kimbilio na tegemeo la maisha yangu. Nitalileta neno lake Mungu kwa wakati ambao Mungu amenijalia, na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki na atatuhudumia kwa njia iliyo ya kipekee. Mainly kwa siku ya leo ningelitaka kuhubiri more than teaching. Wakati tunazungumzia mambo ya mafundisho, kuna points kadha wa kadha, introducing and digesting more on that, but nahisi Mungu akini tia nguvu ili nikahubiri neno lake Mungu kutoka mahali ambapo tumesomewa in our Bible reading, Wafalme wa Kwanza 18, tanguliza mstari wake ni wa 7. Nitaguzia tu mistari miwili ama mitatu, na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki na atatenda mambo ya ajabu. Kubalieni nisome hapo mistari miwili. Wafalme wa Kwanza 18, mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba kama Bwana Mungu wako aishivyo, hakuna taifa wala ufalme ambao Bwana wangu hakutumana watu wakutafute. Na waliposema hayupo, akawaapisha ule ufalme na taifa ya kwamba hawakukuona. Mstari wa 13, 13. Je, Bwana Mungu wa Bwana wangu hakukuambia nilivyofanya hapo Jezebeli alipowaua manabii wa Bwana, jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana watu 150 50 katika pango, niliwalisha chakula na kuwapa maji. Mstari wa 15, Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo. Bwana Yesu asifiwe. Ningelitaka kuzungumzia watu wanne ambapo katika mahala ambapo tumesoma tunamuona Elijah, tunamuona Obadia, tunamuona Jezebeli na Ahabu. Hawa walitumika kwa njia moja ama nyingine kwa ajili ya neno lake Mungu siku zile, enzi zile na hata siku ya leo. Elijah tunamtambua kama mtumishi wake Mungu, God's servant. Alikuwa mwaminifu wa kwake Mungu, alimtumikia na alimheshimu Mungu. Tunamuona naye Obadia ambaye Biblia inasema ya kwamba alitumika kwa ajili ya kuwafisha manabii wake Mungu. Wakati huu Jezebeli ambaye alikuwa ndani ya ufalme alikuwa anawatesa na kuangamiza watumishi wake Mungu. Lakini kwa upande mwingine Obadia alikuwa ndani ya ile eneo, ndani ya ile nyumba ya mfalme, lakini alitumika kwa ajili ya kuokoa watumishi wake Mungu. In our lives tunaamini ya kwamba Mungu ametuma watu kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya kuwalinda watumishi wake, na kwa ajili ya kufanya kila jambo kwa ajili ya kuwaokoa.
Labda umeteseka, umeumia kwa muda, lakini ipo siku na imefika mahala ambapo ninasema ya kwamba Mungu ametumana ili maisha yako ikaokolewe, familia yako ikaokolewe kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tunaye Ahabu. Ahabu tunamuona as a leader without a stand. Kiongozi ambaye hana mwelekeo, kiongozi ambaye hawezi akawa na misimamo thabiti, misimamo ambayo itamsaidia ndani ya uongozi wake kama mfalme. And mark you, he is a leader, he is a king. Kiongozi ambaye watu wanangojea waongoze, awaelekeze jinsi watakavyofanya, watakayosema na vile watakavyoishi. But here he's misleading God's people and worshiping idols. And finally, number 4, tunaye Jezebel. Jezebel tunamwona as a leader ready to worship, serve and introduce devil worshiping in the palace. Kiongozi ambaye analeta uabudu wa sanamu ndani ya madhabahu, ndani ya nyumba yake Mungu ambayo tunaitambua kama Israeli. Jezebeli hakuogopa kubeba miungu akaileta ndani ya hekalu, akaileta ndani ya nyumba ya mfalme, akaileta ndani ya nyumba yake Mungu ya wana wa Israeli. Na mahala ambapo tumesoma baada ya kupitia hao wanne, Biblia inasema ya kwamba Ahabu alianza kumtafuta Elijah kwa sababu aliamini Elijah amebaki peke yake na angelitaka kumwangamiza ili watu wote ambao wanamheshimu Mungu waishe kabisa. Lakini Biblia inasema baada ya miaka mitatu mfalme alikuwa anatafuta Elijah. Elijah alikuwa amejificha pamoja na alikuwa amefichwa naye Mungu, lakini hata kama hili litendeka, ilifika wakati Biblia inasema ya kwamba Elijah alijitokeza kwake Ahabu, alitanguliza kujitokeza kwake Obadia, na akasema ya kwamba nenda kwa mfalme ukamwambia ya kwamba mimi ambaye alikuwa anatafuta niko hapa. Obadia alitanguliza kuogopa kwa sababu alijua ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu anaweza kimbia, anaweza bebwa, anaweza pelekwa hapa na pale naye Mungu. Lakini Biblia imesema ya kwamba na mtumishi wake Mungu Elijah amerudia mara tatu akasema, enenda ukamwambia Ahabu mimi niko mahala hapa. Na akamrudia tena mara ya mwisho, verse number 15, mstari wake 15 ikasema ya kwamba na ijulikane ya kwamba siku ya leo mimi nitajionyesha kwake mfalme. Nina ujumbe kwa ajili ya maisha yako siku ya leo, kwa ajili ya maisha ya familia yako, kwa ajili ya kazi mahala mnapofanya kazi. Ninasema ya kwamba chochote ambacho umekuwa umetafuta, hapa tumejua ya kwamba Elijah ametafuta miaka 3 lakini akakosekana, lakini hatimaye alijileta yeye mwenyewe. Kuna kitu umetafuta kwa muda, kuna kazi umetafuta kwa muda, umejaribu kuinua familia yako kwa muda, imeshindikana. Wakati umefika. Ninasimama kama nabii, ninasimama kama mtumishi wa Mungu na kusema ya kwamba chochote umetafuta kikakosekana, Mungu anakileta kwako. Mungu anabadilisha mambo. Hautalia tena mama, hautalia tena baba, hautalia tena mwanarika. Chochote ulitafuta akimepotea, Mungu anakileta kwako. Wamejaribu kukuangamiza, imeshindikana. And today you are going to present yourself unto their presence. Mfalme alikuwa anatafuta Elijah ili akamwangamize, lakini mambo imebadilika.
Mambo imebadilika. Saizi hatamtafuta amwangamize, lakini anamtafuta ambaye amejileta kwa sababu ametumwa na Mungu. Wakati mafuta yake Mungu inaposhuka maishani mwako, watakutafuta, watakutafuta, watakutafuta wakuangamize. Watakapochoka utajitokeza, si kwa sababu ya kuangamizwa, lakini ukainuliwe naye Mungu. Wamepanga wakuangamize, siku zao zinahesabiwa za kukuangamiza na zitafika mwisho, na siku za kuinuliwa zitafika. Nimekuja siku ya leo, nataka kutangaza ya kwamba siku za kuangamizwa zimeisha, siku za kuharibiwa zimeisha, siku za watoto wako kuteseka zimeisha, siku za kuinuliwa zimefika. Natangaza siku ya leo, wacha ikawe siku yako ya kuinuliwa, wacha ikawe siku yako ya kuinuliwa kazini mwako, nyumbani, kanisani. Imefika siku ya kuinuliwa. Walipanga njama wa kuangamize, walipanga njama wa kuangamize, lakini Mungu anabadilisha, anabadilisha na kusema ya kwamba walokupangia mabaya watashuhudia Mungu akikuinua. Walokuwazia mabaya watashuhudia Mungu akikubariki. Walimpangia mabaya wakasema Elijah tutamwangamiza, Elijah tutamwangamiza, lakini wakati umefika, badala ya Elijah kuangamizwa, Elijah anainuliwa naye Mungu. Sijui ni nini umetafuta kwa muda kimepotea. Sijui ni nini umelia ukitafuta. Labda ni kazi kwa ajili ya maisha yako, kazi kwa ajili ya watoto wako, kazi kwa ajili ya watu wa jamii, watu wa ukoo imekosekana. Promotions comes from God. Wachana nao, wakimbie, wakimbie hapa na pale wakitafuta kukuangamiza. Just kneel down and seek the kingdom of God. Uendelee kuuliza Mungu, wakati umefika nijitokeze ama niendelee kungojea? Wakati Elijah alikuwa anangojea, hakuwa amekaa tu idle, alikuwa anautafuta uso wake Mungu, alikuwa kwa mlima wa Mungu akiomba. Wakati wa maadui zako wanakuangamiza, watakutafuta ili wakuangamize, na kimbia kwa madhabahu, uite ufalme wa mbingu, utafute uso wake Mungu, uanze kumlilia Mungu ukisema ya kwamba ni wengi wanatafuta maisha yangu wayaangamize, ni wengi wanatafuta familia yangu, lakini Mungu atabadilisha. Ibato tuko kwa madhabahu. Elijah alikuwa anajua ya kwamba Mfalme Ahabu anamtafuta amwangamize, naye Elijah alikuwa anautafuta uso wake Mungu mpaka wakati ulipofika wa kuinuliwa. Sijui naongea na nani siku ya leo. Labda kuna mama yu mahala hapa, kuna amani umetafuta imekosekana. Kuna baba yu mahala hapa, kuna promotion umetafuta imekosekana. Kuna mwanarika yu mahala hapa, umetafuta kazi imekosekana, umetafuta amani umekosekana. Nimekuja kutangaza ya kwamba miaka yao ya kukuangamiza, miaka yao ya kukudunisha imefika mwisho, na mwaka umefika wa kuinuliwa. At the same time, the year of great harvest. We are going to harvest if at all we are waiting patiently upon the Lord. Taka kumalizia. Najua kuna wengi wamemwaga machozi yao kwa sababu kuna watu wamekusanyika mahala wanakupangia mabaya. Najua kuna mama yu mahala hapa, siku nenda siku analia kwa sababu ya familia yake. Kunao watu wamekuwa wakikuwazia mabaya, usihangaike na wao. Nimekuja tu kunena baraka maishani mwako. Kuna watu wamesema ya kwamba hapo kazini you will never be promoted.
Tuseme ya kwamba siku zao za kukukalia, za kukudunisha zimefika mwisho, na wakati umefika Mungu akuinue. Mungu akuinue. Ile kazi ulikuwa unatafuta inajileta kwako. Yule mtoto ulikuwa unatafuta ndani ya familia yako anajileta maishani mwako. Ile kazi ulikuwa unaomba kwa ajili ya watoto wako inajileta kwenu, kwa sababu Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemwamini ni mwaminifu, ni mkamilifu. Jehovah Jireh, God the provider, He's going to provide for your life today. He's going to provide for your family. He's going to provide at the place of work kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Wapendwa, tumwaminini tu Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu na atatenda mambo ya ajabu. Labda umahala hapa na unasema ya kwamba mimi ni mmoja wale ambao wamemwaga machozi, na unasema ya kwamba tangia sasa kuendelea sitaki kumwaga machozi tena. Inua tu mkono wako. Yu mahala hapa na unasema ya kwamba ni kana kwamba kuna watu wamekuwa wakitafuta maisha yangu aniangamize, ama wametafuta maisha ya watoto wangu awaangamize. Inua tu mkono wako tuombe pamoja nao. Unasema ya kwamba nimetafuta hii kazi kwa muda na nikana kwamba nimefika mwisho, nataka tu Mungu. Kuna mtu aina hiyo? Dada yangu, Mungu akubariki. Kuna mwingine? Mungu akubariki dada yangu. God bless you my brother. Kuna mwingine unasema ya kwamba nimelia ya kutosha, nataka furaha yake Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tu mbele zako tunakushukuru, tunakutukuza kwa maana wewe ni mwaminifu, kimbilio na tegemeo la maisha yetu. Tu mahala hapa kwa haya madhabahu yako, na kama vile tuliona Elijah alijificha na ukamwekea wingu akafichwa kiasi ya kwamba mfalme hakumuona, mfalme akamtafuta akakosekana. Lakini ikafika wakati pala ambapo Elijah alijitokeza tu. Hawa ni watumishi wako, wametafuta kazi kwa muda, imeshindikana. Wametafuta amani ndani ya familia zao, imeshindikana. Wametafuta promotions, kuinuliwa, imeshindikana. Wametafuta wokovu, imeshindikana. Lakini majira kama mfalme wa ajabu, tunapoliitia jina lako, tunaomba Baba, wema wako, fadhili na upendo wako ukashuke katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba chochote watumishi wako wametafuta kimekosekana, siku ya leo kinawafikia. Siku ya leo kinafikia hawa wazee, siku ya leo kinafikia mama, siku ya leo kinafikia hawa wanarika, hawa watoto wachanga wanapata katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu zako, ninaachilia upako wako, amani yako ikawashukia katika jina la Yesu Kristo. Wacha neema na upendo wako ukawajae watumishi wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba mapenzi yako na baraka zako zikawazingire katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini. Amen. Wapendwa, Mungu na atubariki, Mungu na atutendee mema tunapoendelea kukaa ndani ya mlima wake Mungu. Wakati wale wengine wako huko nje wakituwazia mabaya na kupanga vile tutaangamizwa, na sisi tukae ndani ya madhabahu, mahala ambapo tutampata Jehovah Jireh, and he's going to do something special for us. He's going to provide for our needs, for the glory and the honor of his name. Mungu atubariki. Na wacha na challenge moja. Wakati maisha yako hapa duniani itafika mwisho, Wakati utakufa, wakati mimi nitakufa, wale watakaobaki hapa duniani, number one, watakukumbuka kwa shida ulizosuluhisha, ama watakukumbuka kwa shida ulizoleta maishani mwao. Watakukumbuka kwa shida uliloleta maishani mwao, ama watakukumbuka kwa shida ulizosuluhisha maishani mwao. Mungu atubariki, Mungu atuneemeshe. Baada ya hii ibada tutasafiri kwenda huko Ukambani, Kitui County. Kwa niaba yangu na wapendo wangu tunashukuru sana kwa vile mlitukaribisha. Kila siku tumekuwa tukiona wenyeji na kuja wanatuambia karibu kwa madhabahu. Kunao walikuwa wanamlilia Mungu hapa siku baada ya nyingine. Wacha tu Mungu awabariki wapendwa. Kwa ajili ya mchungaji na viongozi wa kanisa, tunashukuru mara tena kwa kutukubalia kusimama kwa haya madhabahu. Si kawaida kukubalika kwa madhabahu na ndani ya kanisa lake Mungu. Mchungaji, Mungu akubariki. Mchungaji mwenzetu na wazee wa kanisa na washirika. Na kama nilivyotanguliza kusema, Mungu akitujalia, the next visit tutakuja kwa ajili ya kuhudumu door to door evangelism pamoja nanyi, na ili jina lake Mungu litukuzwe. Kwa mambo ya kutembea, tumetembea tosheka. Raundi hiyo ingine ni kuhubiri. Nitatualika. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema, mbaki na baraka zake Mungu, neema na rehema, pia upendo wake Mungu uwajaze. Thank you. Thank you mchungaji.